Yeri, bila shaka ulivyosema, nipo katika kaunti ya Nakuru katika eneo bunge la Naivasha, ndo sasa kuingia ingia tu na hapa ulivyosema Rais Daktari William Samoei Ruto pamoja na viongozi mbalimbali wa muungano wa Kenya Kwanza wanatarajiwa kuongoza mkutano wa wabunge na vilevile maseneta mbalimbali walioweza kuchaguliwa kupitia kwa vyama tofauti vya matanzu vya muungano wa Kenya Kwanza. Na ulivyosema, miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa kuna nafasi mbalimbali za kamati tofauti. Zungumzia vilevile, inatarajiwa huenda rais labda akazungumzia swala la baraza la mawaziri, na hata kulikuwepo duru kwamba huenda labda baada ya warsha hii rais akaweza kuteua baraza lake la mawaziri labda siku chache baadaye. Na vilevile kando na hilo, swala zima la gharama ya maisha yaliyopanda linatarajiwa vilevile huenda labda likajadiliwa katika warsha hii ya siku mbili ambayo nilivyosema inaanza leo adhuhuri na kisha kutamatika hapo kesho. Ninaye mbunge wa eneo bunge la Nakuru mjini Mashariki, David Gikaria, ambaye labda nitazungumza naye kwa dakika chache, anieleze tu wanatarajia masuala gani kuangaziwa, na vilevile labda kama pana hali ile ya uhamasisho miongoni mwa wabunge kuweza kung'ang'ania nyadhifa mbalimbali katika kamati tofauti, bila shaka katika bunge na vilevile bunge la seneti. Mheshimiwa Gikaria, habari ya asubuhi, labda tueleze mambo gani tutarajie katika warsha hii kule Naivasha?
Mwanzo niseme ni kweli kule tunatarajia vitu vichache. Kuna mambo ya mawaziri, sio mambo ya parliamentary group ya kudiscuss, lakini pia tunaomba kama Nakuru kwa mfano, tumesema tangu uhuru hatujawahi pata waziri. Zaidi na hayo, kwa miaka hii yote tumekuwa tukipiga kura, tunashindwa na Nairobi, Kiambu, sisi ndio watatu na bado hatupatii waziri. Kwa hivyo hiyo tutaiweka kama maoni kwa rais mtarajiwa aweze kuiweka katika fikra yake anapoteua mawaziri, akumbuke ya kwamba Nakuru haijawahi pewa waziri, na tena kwa tangu tuanze 1963 tumekuwa namba 3 kwa wingi wa kura kwa kupatia rais. Wakati huu tulimpatia zaidi ya kura 575,000. Kwa hivyo hizo sio kura kidogo. Kwa hivyo tutaomba pia, tutaiweka kama wazo afikirie, lakini sio ile ya lazima, kwa sababu kazi ya parliamentary group sio hiyo ya kuweka wene tunataka waziri na tunataka mtu fulani. Kwa hivyo hiyo tutamwachia rais mwenyewe. Lakini kitu cha leo kile ambayo ni muhimu zaidi ni kwenda kujadiliana. Mwanzo kuna leadership ya bunge na pia vile Kenya Kwanza itaelekezea malengo yake kwa yale promises ambazo tulifanya wakati wa siasa. Kuna promises nyingi tulisema, na tukishapata leadership, kwa sababu leadership iko majority leader, lazima kuna wingi, hatujajua, lakini sisi tunajua sisi ndio majority kule bungeni. So tukishaambiwa vile, pia tutaangalia makamiti, ma chairman na ma vice chairman wa kamiti, tutaangalia pia lazima tutapeana proposals zetu. Lakini cha muhimu ni kwamba sisi kama Kenya Kwanza tuli promise vitu vingi sana, na majukumu ya kwanza ni kuanza kuangalia kisheria ni utaratibu mgani tutaanza kufata. Na mimi nakubaliana na rais, ukiangalia kama sasa mambo ya subsidy ambayo imekuwa ikipeanwa kwa mafuta inagharimu serikali kuu pesa nyingi sana. So ni njia gani mwafaka ambaye tunaweza enda kufanya ndio serikali isiingie kwenye madeni mengi ambaye inashindwa mpaka kuweza kulipa wale ambaye wanaleta mafuta ile. Kwa hivyo hiyo ndio vitu ambaye bei ya chakula kwa mfano ukiangalia imeenda juu sana, lakini naye si kitu cha leo na lileo. Kuna ile unasikia short term expectation na long term. So kwa sasa tutaenda kuangalia zile short term, alafu tuangalie zile long term, tukiashiria kwamba gharama ya chakula itarudi, lakini itarudi tu kama tutapunguza bei ya fertilizer na farm input zote zikiregeshwa chini, na turudishe wale field extension officers kwa mashamba kupatia wakulima mawazo, ndio tupate katika eka moja kama ulikuwa unatoa gunia 20 with the field extension na fertilizer imepunguka, farm input imepunguka, labda kwa hiyo eka na yule field extension officer yuko pale, unaweza toa kama gunia mara mbili ya hiyo. So hivyo ndio tunatarajia, na tukishapunguza cost of production ya chakula, Kila kitu kingine itateremka chini. Kwa hivyo gharama ya maisha itaenda chini.
Inaonekana kwa mara ya kwanza mna uhakika nani ndio wengi nani ndio wachache. Bila shaka kumetokea hali ya hamahama ambazo wanaazimia wanasema kwamba ni haramu, nyie mnasema kwamba ni halali. Hivi hamna uhakika sana, labda hali itakuwaje? Labda ni baadhi ya masuala tunatarajia muweze kuyajadili.
Tumekuwa tukiambiwa na wale wapinzani wetu ati ukiona mawingu yametanda ujue mvua iko karibu. Juzi tulikuwa na uchaguzi wa spika na deputy speaker, na hiyo mawingu ilikuambia ilipotanda namna hii, kisha baadaye matokeo ilipotokea itakuonyesha ya kwamba sisi katika Kenya Kwanza ndio tuko wengi. Kama tuliweza kuchukua maspika zote mbili katika bunge la kitaifa na pamoja seneti, pengine nafikiri, lakini kwa sababu sisi ni watu ya kufuata sheria, tutaangalia kulingana na the Registrar of Political Parties Act imewekwa nini, imesema nini, nani alisign mkataba na nani, na kama tukiona sisi ndio wengi basi tunaenda na hiyo, lakini hiyo itategemea kwa sababu spika wetu lazima tutamuuliza hayo maswali na yeye atatoa uamuzi, lakini sisi tunataka kuamini ya kwamba sisi ndio wengi, kwa sababu ya wingi wa ni kina nani wengi katika bungeni haina kupigia kura, ni kuangalia katiba inasema nini, sheria zinasema nini, tunaangalia nani alichaguliwa katika chama gani na coalition gani, nani alikuwa kwa coalition gani, tuanze kuweka mahesabu. Lakini ukiangalia, na mimi nataka kuamini ya kwamba rais wetu aliingia mkataba juzi na UDM, na UDM, mkubwa wa UDM alituambia kabisa kinagaubaga ya mchana wazi, akasema ya kwamba hawakuwa na mkataba wowote na watu wa Azimio. Kwa hivyo hiyo boost peke yake inatupatia nguvu, na zaidi na hayo independent candidates wale ambayo walichaguliwa kwa tiketi ya huru wanaweza join upande wowote, na tayari tuko na wote 12. Kwa hivyo namba zetu nafikiria ziko sawa na sisi ndio tutakuwa majority.
Labda swali la mwisho kuhusiana na kamati mbalimbali, hivi pana hali ile ya kujipigia debe labda miongoni mwa wabunge ambao labda mna orodha, kwa sababu kikawaida najua kabla ya uchaguzi kunakuwa na labda orodha, wewe utakuwa kiongozi wa hawa, wewe utaongoza kamati hii na kadhalika. Hivi hali ikoje upande huu wenu?
Kwa sasa bado hatujajua, lakini kama vile unasema Kenya Kwanza ni chama cha kitaifa. Na mimi tunakubaliana na rais wetu alipotuambia ni vizuri kuwa na chama cha kitaifa ambaye inaleta kila mtu ndani. Wengi walifikiria pengine hawazi mawazo mzuri, lakini ukiangalia Kenya Kwanza tuko na UDA ambayo iko na majority members of parliament kwa wingi kama chama. UDA ndio inaongoza kule bungeni. Lakini tukalete Ford Kenya, ANC, PA na Jibebe na wale wengine. Sasa tumekuja tukawa ni kikundi ya kuweza kuoneshana, lakini ukirudi ukituangalia ni kwamba tunataka kufanya tunapogawa hizi viti vya bunge na leadership ya bunge, ni lazima tukumbuke kuwa ya kwamba sio sisi kama Nakuru peke yake tulete kura, Kenya nzima lazima tuwakumbuke. Kwa hivyo tuweke Kenya nzima tupate uwakilishi katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia tutaenda kuweka uzito pia, kwa sababu numbers zina matter hapa. Sisi kama tumeleta namba nyingi lazima tutafute viti vingi. Kwa hivyo sisi tutaenda, tuna ndugu ya dada yetu Jane Kihara wa pale Naivasha anaomba kuwa commissioner wa Parliamentary Service Commission, anaomba kuwa commissioner, na sisi kama Nakuru tunampatia support 100% support, na tuliingia kwa wajumbe 12, tuko na sitaki kusema mmoja wa Jubilee ambaye ameungana na sisi, lakini sitaki kusema ni nani, lakini kwa wajumbe wale wote 11 pamoja na women rep, ile ni National Assembly, ni mtu mmoja tu hayuko na sisi. Kwa hivyo tuko 11 na tunampatia Jane Kihara hiyo support. Of course kuna mimi natafuta mwenyekiti, kuna ndugu yangu KK kutoka Molo pia anatafuta wenyekiti, na kuna Martha Wangari kutoka kule anatafuta wenyekiti. Lakini hiyo yote sisi tutaweka kama ile wish list yetu kwa wale wanaenda kukaa, alafu wakishaangalia then watakavyoamua hivyo ndio. Lakini sisi tunataka kusema ya kwamba hata sisi Nakuru waziri mwanzo hapo hatutoki, lazima tupate waziri na tupate PS kama wawili, kwa sababu waziri akija katika maeneo haya kuna mambo huwa inatendeka katika, unajua ni ile tu ukiangalia mtu akienda mahali unaona mambo inaanza kubadilika. Kama ni barabara saa hizi leo tunaona tuko na kilomita 2 hapa tunaleta siku ya leo ya lami katika maeneo haya. So kukiwa na waziri inakuwa inatusaidia sana, kwa sababu hii barabara nililobi mambo hii barabara in 2021 mwaka jana, mwanzo mwanzo tu, na ninashukuru sasa at least tumepata kilomita 2 ya kwanza naye.
Asante.
Ni mheshimiwa mbunge wa bila shaka eneo bunge la Nakuru mjini Mashariki David Gikaria akizungumza nasi hapa. Ni mwana Kenya Kwanza, bila shaka chama cha UDA, anazungumza nasi hapa kuhusiana na matarajio, hivi tutarajia mambo gani kuweza kujadiliwa katika warsha hii ya siku mbili ya Kenya Kwanza, bila shaka ambayo itaongozwa na Rais Daktari William Samoei Ruto, maeneo ya bila shaka Naivasha katika kaunti hii ya Nakuru. Tutakuwa tunafuatilia bila shaka, yetu sisi ni macho tu, kila tukio tutakuwa tunaleta kwako jinsi ambavyo litakuwa linaendelea kufanyika katika warsha hii, na vilevile ilivyo desturi habari kemkem kutoka maeneo haya ya kaunti ya Nakuru. So kutoka kwangu hapa naomba moja kwa moja niweze kufululiza hadi ya